Hizi mambo ya family wanga tunajifundisha tu. Hapa niko na mambo machache 10 tu, point 10 tu nataka niongelelee hapa. Lakini before niongelelee hii maneno, just subscribe my YouTube channel. Watu wanajifundisha, watu wengi wako kwa ndoa, wengine wana date, wengine wanapanga kudate, wengine watu wengi. Sasa wacha nikuchekeshe kwanza before niendelee. Hii si ya kuchekesha, hii inasema kitu real, kitu legit ambayo niliona. Nilienda kwa hotel. Unajua pale hotel mimi kuna yule nawapenda, nimependa na nisavanga. Unajua kuna kazi zingine ufai, hizi kazi ya hotel, kazi ya M-Pesa, kazi ya boutique. Narudia, kazi ya M-Pesa, kazi ya hotel, kazi ya boutique. Acha niwache na hapo. Jaribu kukuwa na mtu ambayo, msichana ambayo sura yake ina attract customer. Customer na mbali. Not only customer, but men. Unajua wanaume anaweza enda kwa M-Pesa kutoa pesa, hata saa zingine hakupanga kutoa hiyo pesa, anaenda tu kuangalia yule msichana. Nimesahau kitu kingine hapa, na mambo na kazi ya chemistry. Usiweke tu mtu juu unaweka watu. Sana sana iangalia ya hotel. Unaweza leta mtu kwa hotel, msichana ambaye mfanya kazi, hadi akakuangalia hivi, unashiba tu unatoka nje, hata before kukula. Unashiba tu. Yaani yule msichana, Mungu anisamee. Nilipata msichana mwingine kwa hotel, my friend. Yaani msichana ako na mimba. Omena amenyoa box. Unajua Mungu sio binadamu, asemi uongo. Na sasa Mungu anaumba wengine aje. Mimi najua ni kwa sura mbaya. Lakini Mungu ni Mungu wa maajabu. Mungu anaumbanga watu wengine aje. Yaani yule mtu, acha nikueleze. Tumbo imefura, kuna mimba, sijui miezi 5, I don't know, miezi 3, miezi 4 huko. Alafu huyu hana matako. Hana matako ya ua. Kumbe bwana matako imekuwa flat na yeye msichana na kuna mimba ya miezi 3, sijui miezi 4. Leave alone hana matako, leave alone hiyo. Kuja kwa kichwa. Yaani venye alikuja karibu kama mimi kunisabu, nikamwambia ni I will call you. Nikataa tu hivi, akaenda tu kidogo hivi. Chwa, mimi nikaita msichana mwingine njoo. Hai. Hai. Nikadhani ni mchezo. Omera sasa kana meno yake huwezi ona. Omera si niliudhika. Nikatoka kwa hiyo hoteli hata bila kukula. Those are not my point. My points are here now. Unajua kwa ndoa huwezi pata kila kitu unataka. Kwani wewe ni nani upate kila kitu unataka? Alafu mwanamke wewe unataka kukue peke yako. Uoleke na uoleke peke yako, ukuwe mtu mmoja. Kwani wewe ni mama yangu? Wewe ni mama yangu, kuwe peke, mama yangu ndiye yako peke yake. Nataka nikuwe peke yangu. Kwani wewe ni mama yangu? Mama yangu ni mama yangu peke yake. Hakuna mama mwingine. Kwani kuna mama unaweza pata tena? Hata nashindwa wale wanadharau ya mama yao, sijui wanafikianga na matako yao ama wanafikiria nini. Now let's proceed. Si lazima upate kila kitu kwa ndoa. Number 1, unaweza pata upendo na ukose pesa. Umependwa, unadhani hiyo ukiinuka asubuhi unakula hiyo upendo. Ukaenda kulala unakula hiyo upendo. Mtoto akitaka kukula wanakula hiyo upendo. My friend, my friend, utapendwa lakini pesa hutakuwa nayo. Mark that.
Utapendwa. Yaani amekubali hata kwenda kukata waru kwa hoteli apee hata 20 bob. Anune credit chat na wewe. Amekupenda. Lakini huwezi kuwa na pesa tena umepewa upendo. Hiyo haiwezekani. One must disappear and one must work. Number two. Unaweza ukapewa muda na ukose upendo. Mimi nimekaa hapo kama statue kwa nyumba hapo. Kama bibi yako amekaa hapo. Nakupea muda vizuri sana. Ile kitu nakupea muda unaniona hadi uchoke kuniona. Nakupea muda hadi uchoke kuniona, lakini upendo sikupei no. Huwezi pata yote. Lazima upate moja, moja ukose. So unakuja hapa sijui mimi nataka yote. Nataka yote wewe ni nani? Number 3. Unaweza ukapewa pesa na ukakosa amani. Yaani hata hakuna haja uulize pesa. Unapewa tu. Nataka kwenda kununua panty ya white 1000. Nataka kwenda kununua panty white ambazo zinafanana 1000 pieces. Nataka pesa. Unapewa. Na una money. Wewe juzi hapa nilikupea pesa. Wewe pesa unafanya nayo nini? Hauna money, anakukorol. Pesa yangu unaribaribu. Juzi hapa nilikufungia biashara. Biashara yangu unaribaribu. Unakorol, unakoroliwa. Hauna money na uko na pesa unapewa kila kitu unataka, lakini sasa hauna money. Hauna money. Unaweza ukapata amani na ukose mapenzi. Uko na money, yani you feel free. You feel free. You feel free, do anything you want. Do anything you want, but mapenzi upewi ngo. I'm free. Hey, mama nani yako free? Hapo kwa nyumba sasa unajua upendo haiko. Be careful, huwezi pata yote. Unaweza ukapewa mapenzi na ukose pesa. Yeye kazi yake ni kutaka tu. I love you. I love you. Sasa mtu kama huyo analeta nini kwa maisha yako? Better ukose mapenzi ndio kuwe na pesa. Alafu hii kuna nguvu wengine wanasemanga hapa. Unapata mtu ameenda kanisa. Anaomba Mungu. Mungu add me more days. God add me more days. God add me more days. Mungu nilinde. Mungu nilinde na watoto wangu. Na hana pesa. Sasa akikulinda kesho utakula nini? Anakulinda na kuongeza maisha na una chakula na una pesa. Utakula nini? Jamani, unaomba Mungu akuongeze siku. Unaomba Mungu sana kuongeze siku. Wewe unajua hauna pesa, hauna kazi, na unaomba Mungu akuongeze siku sasa uzidi kuteseka. Unaomba Mungu akuongeze siku uzidi kuteseka. Uko sawa wewe? Instead uombe Mungu akupee pesa, wewe unazidi kuomba Mungu akuongeze siku. Uone maajabu hii dunia. Unaweza ukapewa heshima na ukose uhuru. Heshima na uhuru unajua two different things. Unapewa heshima, amekuheshimu, lakini uhuru hana. Uhuru ni mtu unaenda huku, ukitoka tu kwenda hivi, wewe kuja hapa, unaenda kutafuta wanaume. Hata kwenda kukojoa, hey, unakojoa hapo, umeingia na nani? Yaani hata huna uhuru. Na amekupea heshima sana. Waone. Unaweza ukapewa uhuru lakini usiwe na roho na raha. Umepewa uhuru lakini hauna raha. Unafanya kila kitu unataka lakini hauna raha ya kufanya hiyo kitu unataka. Unaweza ukamuminia lakini bado Akakusaliti. Usiwahi mtu anasalitiwa na bibi yake ama bwanake ama mtoto wake. Yeye mimi nimekuamini. Eh? Nimekuamini pesa zote, the bank account pin nimekwambia, pin ya M-Pesa nimekwambia, kila kitu nimekwambia, logbook ya gari nimekwambia, title deed nimekuambia, kila kitu nimekupea. Lakini bado utakuja unisaliti na mwanaume mwingine. Shindwa katika jina la Yesu. Last but not least, nadhani hizo vitu zimeisha. So wacha, kama uko na bwana ama uko na bibi, kwanza leo kaa ukijua kwa ndoa huwezi pata kila kitu unataka. Ukipata moja, ingine unakosa. Ukipata zote, you are abnormal. That's all. Let's meet to the next episode. Don't forget to subscribe. Tomorrow time kama hii, I will come again with another family life. Bye bye.